Utakwenda Pekeyako Kaburini Ukakae, wende ukalaze chini adhabu ikuvae. Utakwenda Pekeyako Kaburini Ukakae, wende ukalaze chini adhabu ikuvae. Utakwenda Pekeyako Kaburini Ukakae, wende ukalaze chini adhabu ikuvae. Utakwenda Pekeyako Kaburini Ukakae, wende ukalaze chini adhabu. Ndugu mwanadamu, lazima ukae na ufikiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, na katika huko kutuumba ametuwekea sheria zake, nayo ni kufuata maamrisho yake na kujiepusha na yote ambayo aliyetukataza. Na kubwa zaidi ni kufanya ibada ambayo kwamba itakayokunufaisha wewe baada ya kuondoka katika hii dunia. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Kwa ajili hiyo, lengo la kutuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kufanya ibada na kujiepusha na yote ambayo aliyotukataza. Ndugu mwanadamu, lazima ufikiri kwamba wangapi tulikuwa nao katika hii dunia na leo hii wametutoka. Alikuwepo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukua. Walikuwepo masahaba walioshikamana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama juu ya kuiendeleza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na leo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachukua. Walikuwepo mashehe wanawazuoni wakubwa wakubwa, na leo hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wametuondoka. Kwa ajili hiyo lazima ufikiri mwanadamu, dunia hii ni ya kupita, wala si yenye kukaa milele. Kwani hakuna siku mpya ewe mwanadamu unayokutana nayo isipokuwa ardhi inakusemesha wewe. Inasema ardhi kumwambia mwanadamu kwamba ya ibn Adam, ewe mwanadamu, tamshi ala dhahari, unatembea katika mgongo wangu, wa masiruka ila batni, na maishilizio yako wewe ni katika tumbo langu. Watadhahaku ala dhahari, na unacheka juu ya mgongo wangu. Thumma tabki fi batni, kisha utakuja kulia wewe katika tumbo langu. Watafurahu ala dhahari, na unafurahi juu ya mgongo wangu. Thumma tahzunu fi batni, kisha utakuja kuhuzunika wewe katika tumbo langu. Watudhnibu ala dhahari, unafanya madhambi juu ya mgongo wangu. Thumma satuadhibuka fi batni, kisha nitakuja kuadhibu wewe katika tumbo langu. Wataakulu shahawati ala dhahari, na unakula matamanio ya kiulimwengu juu ya mgongo wangu. Thumma yaakuluka dudu fi batni, kisha watakuja kukula wewe madudu katika tumbo langu. Ardhi inaendelea kumweleza mwanadamu, ana baitul wahsha, mimi ndio nyumba ya vituko, wa ana baitul wahda, na mimi ndio nyumba ya pweke.
Mimi ndio nyumba ya tabu sana. Wa ana baitul mas'ala, na mimi ndio nyumba ambayo kwamba anayeulizwa mwanadamu kwa yale ambayo aliyoyafanya hapa duniani. Kwa ajili hiyo, jitahidini sana kufanya ibada ili mkawe katika wale ambao wenye kustarehe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuondoka katika hii dunia.
Utakwenda peke yako kaburini ukakae, ukalale chini adhabu ikuvae.
Kwa heri mwanangu, leo wanitoka.
Utakwenda peke yako kaburini ukakae, ukalale chini adhabu ikuvae.
Kwa heri baba yangu, leo burehani.
Utakwenda peke yako kaburini ukakae, ukalale chini adhabu ikuvae.
Swali swala tano muokozi wako.
Utakwenda peke yako kaburini ukakae, ukalale chini adhabu ikuvae.
Utakwenda peke yako kaburini ukakae, wende ukalazwe chini adhabu ikuvae.
Utakwenda peke yako kaburini ukakae, wende ukalazwe chini adhabu ikuvae.